Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wanahabari pamoja na waalikwa wote, alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru mmeitika wito wetu, na mnafahamu shekhe wetu alipata uteuzi. Sasa baraza la wadhamini la TIC limeonelea kwamba limpe pongezi rasmi kwa hiyo nafasi aliyeteuliwa, na mimi kama mwenyekiti naomba nisome tamko la pongezi kama ifuatavyo. Bismillahirrahmanirrahim. Pongezi kwa Sheikh Walid Alhadi Omari kwa kuteuliwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa. Baraza la wadhamini wa TIC kwa niaba ya wanachama na wafanyakazi wote wa TIC tunatoa pongezi kwa imamu wetu Sheikh Walid Alhadi Omari kwa kuteuliwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na hatimaye kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Alhamdulillah. Aidha, tunamshukuru Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa ujumla kwa kumteua Sheikh Walid, kwani ni mtu sahihi katika nafasi hiyo, ni mtu makini, mchapakazi na mwenye weledi na mwenye uwezo wa kujenga na kuimarisha mshikamano miongoni mwetu Waislamu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Pamoja na pongezi hizi, kwa heshima na taadhima, tunamuomba Mufti Sheikh Abubakari impendeze na hatimaye amthibitishe Sheikh Walid kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunatoa wito kwa Waislamu wote wa Dar es Salaam na taasisi zake zote kumuunga mkono kwa kumpa ushirikiano katika haya majukumu yake mapya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi na amuongoze vyema shekhe wetu katika hili jukumu lake zito, insha Allah. Ni mimi Mrisho Shabani Saidi, mwenyekiti wa TIC. Shekhe, pongezi sana na hongera sana, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akuongoze katika hili.
Asante. Asante. Amin ya Rabbi, sote kwa pamoja inshallah.
Haya.
Shukrani. Asante.
Naam, Sheikh Zuberi, una lolote la kuzungumza kidogo bwana? Mzee Maksudi, chochote cha kuongea?
Kidogo. Sema japo kidogo.
Kumtakia baraka shekhe wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi nafikiri nitarudia mle mle nilipokaa naye, alinitembelea. Kwanza nishukuru kwamba akanitembelea na kwamba kama kanihuisha katika usingizi uliokuwa nao. Narudi kumwambia kwamba sasa amevaa joho. Alikuwa zamani amevaa koti. Sasa nilikuwa namuomba mara nyingi avae joho juu ya koti, asivae koti juu ya joho.
Allah.
Kwa hiyo maneno yangu mimi ni hayo, na vile vile uzito alionao, manake ana uzito, mimi mtizama usoni kwake ana uzito, kakaa hapa miaka mingi. Da! Tawaacha hawa. Mungu atatusaidia, Mungu atanyoka, na wewe upo, tutashauriana, lakini fanya ulichochaguliwa. Mungu ameona kwamba unafaa, basi na wewe ufae kwenye hilo jambo inshallah.
Amin ya Rabbi.
Basi alhamdulillah, mimi nasema
Shukran.
haliendi jambo ila limeandikwa katika kadari, basi chukulia hivyo. Basi sina la zaidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin. Nianze kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpangaji wa yote, na ndivyo anavyotuambia yeye ndio anapanga kila kitu.
Kwa hiyo na haki kubwa ya kumshukuru na wajibu huo. Lakini pili ni washukuru wazee wangu, walezi wangu, viongozi wangu, kuanzia wewe mwenyekiti Sheikh Mrisho, lakini babangu sana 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 Sheikh Ilyas Maksudi, Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake. Wanasema muda unasema, mimi amenipokea Sheikh Maksudi katika mwanzo wa miaka ya 90. Juzi nilikuwa nafungua makabrasha yangu nyumbani, nimekuta barua aliyoisaini mwaka 93, mwaka 1993 mwezi wa 3 tarehe 23. Sijui kama mwenyewe anakumbuka. Ameisaini kunifanya imamu mfawidhi. Sijui ile wakati ule maana ya mfawidhi nilikuwa sijui maana yake. Lakini ilikuwa 1993 tarehe
Na tatu wa tatu.
23 mwezi wa 3. Tunazungumzia takriban miaka 30 sasa. Miaka 30 kwa maisha ya kawaida sio mwendo mfupi. Kuna mabonde mengi, milima ya kutosha, lakini kuna kiza, mwangaza, vumbi, kungwao nyingi sana. Yani ni elimu tosha kabisa. Lakini niko naye mzee wangu pamoja na nyinyi na ndugu yangu Sheikh, tumekuja mimi na huyu bwana kanipita umri, lakini wakati ule kwa hatuna mvi, sasa tunazo mvi. Kwa hiyo mpaka tumefikia hapa leo kwa pongezi hizi, sina cha kusema zaidi ya kwamba nawashukuru sana. Mimi bado mtoto wenu, mwanenu sana. Alinipa kisa juzi nilipomtembelea nyumbani kwake, alimtaja mtu, mimi sitaki kumtaja. Aliwahi kufukuzwa katika chama chake, akasema mna uwezo wa kunifukuza wanachama wa chama, lakini ushabiki wa chama hiki hamwezi. Lile neno kubwa sana unipa. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa TIC. Katika maisha yangu yote siwezi kupasahau TIC. Ndipo palipotengeneza platform yangu, lakini ndiyo kichaka changu kikubwa. Popote nitakapotimuliwa mimi nitarudi hapa. Kwa hiyo niko na nyinyi bado, nawashukuru kwa pongezi hizi. Kwangu sio karatasi, lakini maana ya pongezi ndio niliyoiweka into my keen consideration. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutudumisha na tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, yeye apate kuturidhia na sisi tupate kheri yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.